Moja ya swali kubwa ambalo huwa naulizwa na vijana wengi ni kwamba dokta, mimi uume wangu ni mdogo sana ukiwa umelala. Hii actually naita ni hofu ya kutokujiamini na hofu ya kushindwa kujikubali kwa jinsi muhusika jinsi alivyo. Na nimekuwa nikifundisha hili somo mara kwa mara. Shida ni mindset ya picha za ngono ambazo wanaume wengi wameziangalia au wanaume wengi tumezitazama. Kwa hiyo unavyoona picha ya mwanaume ambaye anaigiza kwamba yeye uume wake ukiwa umelala unaning'inia na kuwa mkubwa kupitiliza, wengi wanafikiri kwamba huo ndio uhalisia, lakini jambo ambalo sio kweli. Tunaangalia size ya uume uume ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Yaani kama uume wako wewe ni mdogo ukiwa umelala, haina shida. Na huwa nawaambia kabisa, uume ukiwa ni mdogo ukiwa umelala, hata kama ni wa mtoto mdogo, there is no problem. Sasa ukiwa na mtazamo wa kwamba nilingane na mwigizaji fulani wa kwenye picha za ngono, hapo ndipo utakapopoteza wanaume wako na utapoteza hali ya kujiamini. Kwa hiyo wanaume wengi wanakuwa na mtazamo huo ambao ni hasi. Kwa hiyo tunachoangalia size ya uume, tunaangalia uume ukiwa umesimama una urefu kiasi gani. Hii ndo pointi ya msingi hasa ambayo kila mwanaume anatakiwa kuweza kuizingatia na kuweza kuiangalia. Uume wako unavyokuwa umesimama unatakiwa usipungue urefu usiopungua inchi 6.5 ukiwa umesimama. Ukienda katika chaneli yangu ya YouTube yenye jina la KUBOJA JOSEPH, kule utajifunza kwa kina sana. Kuna video ambayo unaweza ukaenda YouTube andika jinsi ya kuweza kupima uume. Jinsi ya kuweza kupima uume. Itakupeleka kwenye chaneli yangu ya YouTube inayoitwa KUBOJA JOSEPH, andika kwa herufi kubwa KUBOJA. Sasa uume wako ukiwa umesimama halafu bado unakuwa katika size ambayo ni ndogo sana, hapo ndipo tunasema sasa wewe unahitaji uweze kupata dawa ya mlingo ambayo itakayokusaidia kuweza kuongeza maumbile yako, ambayo inaongeza urefu nchi 1 mpaka nchi 3 na unene nchi 1 mpaka nchi 2. Kwa maelekezo zaidi unaweza ukanipigia katika namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Karibu nikuhudumie.